Ni mbunge wa jimbo la Magu Mheshimiwa Boniventura Destry Kiswaga katika moja ya majukumu yake kutimiza wajibu wake kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na kutekeleza ahadi mbalimbali ambazo amekuwa akiahidi kupitia ziara yake ya kijiji kwa kijiji ambayo amekuwa akifanya takriban miaka 4 tangu alipochaguliwa. Moja ya ahadi zake katika miaka ya mwaka 2019, Mheshimiwa mbunge aliahidi kuchochea shughuli za maendeleo katika nyanja za afya, elimu, barabara, maji na vikundi mbalimbali na uwezeshaji wananchi kiuchumi.
Jambo ambalo nataka kuzungumzia kubwa ni la shukrani. Ukweli, jambo la kwanza kabisa namshukuru mbunge ambaye ameweza kutimiza ahadi yake hii. Kwa namna moja ama nyingine ameonesha kushirikiana na sisi, sio kushirikiana na sisi tu, lakini pia kushirikiana na Mheshimiwa Rais ambaye anazungumzia swala la elimu, elimu, elimu. Kitendo cha kutupa mifuko 100 ya simenti kwa namna moja ama nyingine ni kuiendesha, ni kuipeleka elimu yetu juu, kwa sababu tutakapokuwa na uwezo wa kurekebisha madarasa yetu, tutakapokuwa tuna uwezo wa kuiweka shule yetu katika hali safi, ina maana tunaamini kwamba watoto wetu wataweza kusoma katika mazingira mazuri. Kwa jambo kubwa ni kumshukuru sana mbunge kwa kutunga mkono, na sisi tunasema kwamba hatutomuangusha, tutamuunga mkono, tutafundisha, tutafanya kazi zetu kadri tunavyoweza ili tu elimu yetu iweze kwenda mbele.
Pamoja na wenzangu hapa kwa ajili ya kukabidhi mifuko 50 iliyotolewa na mbunge, mifuko 100 iliyotolewa na mbunge. Kwa kweli katika maeneo mengi ambapo mbunge amekuwa akitoa misaada hii imekuwa haitumiki ipasavyo, kwa maana kwamba kuna sehemu tunaipeleka simenti inakaa muda mrefu haitumiki, kiasi kwamba yale makusudio ambayo mbunge aliyategemea kuwepo yanakuwa hayapo tena. Kwa hiyo tunaiomba bodi pamoja na wenyeviti wa vitongoji pamoja na uongozi wa chama wahakikishe kwamba msaada huu wanausimamia kikamilifu, madarasa yetu yakarabatiwe kwa muda mfupi ili watoto waweze kupata sehemu nzuri ya kuweza kusoma. Kwa hiyo tunaomba sana tusije tukarudi tena tukakuta simenti imeganda. Bahati nzuri hapa tumepata wenyeviti wa vitongoji au wenyeviti wa mitaa kutoka Chama cha Mapinduzi na ndio wasimamizi wa ilani. Nina uhakika kabisa kwamba mtafanya kazi nzuri.
Wananchi na wajumbe wa serikali ya kijiji wanashukuru sana.
Asante sana.
Nimekutana na wananchi wa Sagani asubuhi, wamekuwepo tangu saa 3 wakingoja ujio wa mfuko wa jimbo. Lakini pia nimetoka kwenye kikao cha serikali ya kijiji Himbili, tulikuwa hapo kwa Mchina. Amini walikuwa wanasubiri mapokezi haya, na hapa kulikuwa nilitaarifiwa mapema kwamba tutakuwa na kikao pia cha serikali ya kijiji, maana baada ya kunijulisha katibu, mimi niliongea na mwenyekiti wa serikali ya kijiji ni kumtaarifu juu ya ujio wa mfuko wa jimbo. Kimsingi kwa kweli mwenyekiti alisema na kikao cha serikali ya kijiji Kipeja na wajumbe wapo. Kwa kifupi tuseme tu kwamba tunashukuru sana ofisi ya mbunge kwa utaratibu huu mzuri, maana hatujawahi kuona vipindi vyote vya nyuma mfuko wa jimbo ulikuwa hauonekani kwenye maeneo haya, lakini kwa sasa 100% umegusa takribani vijiji vyote. Ukianza na Sagani umeshagusa, Kipeja leo tunapokea, Ihimbili leo tutapokea, sekondari kata tutapokea leo na mifuko 30 kwa ajili. Kwa kweli tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tumshukuru na mbunge kwa ajili ya jitihada hizi na kuwa wazi na mfuko wa jimbo kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Kwa kifupi niseme mimi nimefarijika mno pamoja na wananchi hao, ukiona nyuso zao zinameremeta kuashiria kwamba wako pamoja na ofisi ya mbunge. Tuendelee kuwashukuruni sana. Lakini baada
Tumeshukuru sana kwa ahadi ya mbunge wetu, alitoa ahadi na kwa baadaye tayari ametekeleza. Tunashukuru sana, tunajua kabisa kwamba Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Magu anafata utaratibu wa Mheshimiwa Magufuli hapa kazi tu, na tunajua kabisa kwamba Ihimbili ni muda mrefu tumekuwa na changamoto ya kutokuwa na maendeleo hapa, maendeleo kwa upande wa shule, lakini Mheshimiwa mbunge mpaka sasa kuna mifuko 100 ambayo tayari imeletwa na milioni 1 tayari. Tuna ujenzi katika kijiji cha Ihimbili, shule mbili, shule ya Nyamiseria kijiji cha Ihimbili pamoja na shule ya msingi Ihimbili. Hivyo tunaomba aendelee na moyo huo ili kusudi tunajua kwamba hakuna mwingine tena. Hatutapata Hata mbunge mwingine mwenye moyo kama huu anapotoka bungeni ni lazima anajali, anasikiliza shida za wananchi wake waliomchagua. Kwa hiyo ni bahati tuliyoipata hii ni chaguo la Mungu. Kwa hiyo kwenye msafara wako Mwifaone Bubeshi, nashukuru sana, najua.
Shule kule tunakojenga shule, eneo ambalo tumelia siku nyingi kwa ajili ya shule, tumehangaika tumehangaika, lakini bahati nzuri Mungu alivyo mwema na waajabu, katuletea mbunge mtu msikivu mwenye kutekeleza. Tumemwomba atusaidie shule yetu kujenga, na kweli ameitikia, ametupa mifuko 100 ya simenti ambayo leo tumeiweka humu stooni kwa ajili ya ujenzi, na tunashukuru sana. Tunaomba huyu mbunge aendelee kutuwezesha tena, na hata sasa hivi bado tutakuwa na changamoto ya kupata mchanga, vifaa vya kuendeleza ujenzi, lakini nina imani wananchi wangu kwa, yani hata kama ni leo hii wapo tayari kwa ajili ya kuchangia, watafanya kila liwezekanalo ili tuhakikishe tumejenga shule, na kweli tutajenga kufikia hata mwezi wa 3 hivi wanafunzi watakuwa wameshaingia shuleni. Tunazidi kushukuru sana. Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda.
La Imbili ya juu ambapo ndo tuko na store yetu ya simenti. Kwa kweli kwa wastani ni awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa mbunge wetu ambaye anatujali, anajali kila sehemu naamini. Lakini kwa kweli ni nafasi ya upendeleo sana aliyotupa. Mifuko 100 leo tumeipokea kwa ajili ya ujenzi wa shule yetu ambayo ndo inaenda kuwa chachu kwa wananchi wetu. Maana ndo imekuwa ni kama vile taa inayotumikia kwa hao watu wetu, kwa wananchi. Tunapenda kusema, tutaanza kusema mbunge wetu amewiwa. Na kama amewiwa na sisi tuoneshe nguvu sasa kwamba na sisi kumbe kweli tumefurahi hayo aliyotufanyia. Maana yake ni kwamba tutakapoenda kusema tutatumia nguvu nyingi, wananchi wataamini kwamba tuko pamoja na mbunge, maana ametushika mkono. Pia tunamwombea kila la heri mbunge wetu. Pia tutakapopata shida nyingine asisite kutusaidia, sisi tuko pamoja naye, na tunamwomba Mwenyezi Mungu amjalie afya njema ili aendelee kutuitikia wanaimbili ili tuweze kuyafanya maendeleo pamoja naye kwa wananchi wetu kwa ajili ya kizazi na kizazi kijacho. Asante.
Teofili Makula. Kwa kweli kwa ahadi ya mheshimiwa tuliikuta, lakini katekeleza. Kiukweli mheshimiwa, tunaweza tukasema kwamba Kiswaga anatenda. Kiswaga anatenda kwa sababu tayari ameshatenda. Hata kwetu sisi Wanaihimbili, hata sisi wajumbe tumepata kianzio tayari. Tutajenga na tunamuomba asikate tamaa.
Wa serikali ya kijiji, kwanza nikupongeze kwa kuchaguliwa kwako kuwatumikia wananchi katika uchaguzi wa 2019. Kama unavyojua, tulifanya mikutano hapa mara kadhaa, karibu mara 4. Hitaji la wananchi walikuwa wanaomba simenti kwa ajili ya kujenga zahanati yao ili wapate huduma karibu badala ya kwenda Kabila. Kwa hiyo kama ilivyo ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwamba kila kijiji lazima kiwe na zahanati yake, serikali ya awamu ya 5 inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli kupitia bajeti zake imeelekeza kila jimbo kupewa fedha kwa ajili ya kuchochea miradi ya maendeleo kwa wananchi. Mimi pamoja na kamati yangu ya jimbo tulikubaliana kwa pamoja kwamba tuwasaidie wananchi wa kijiji hiki cha Ndagalu simenti mifuko 100 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati yao. Ndio maana leo unawaona wajumbe wote wapo pamoja na mkurugenzi kwa ajili ya kuja kukabidhi. Kwa hiyo tunapowaletea mifuko hii, nia ya serikali ni kuona kwamba kama ulivyo wenyewe mfuko wa kuchochea, maana kwamba wananchi sasa wachachuke kwa ajili ya kuweza kukamilisha zahanati hiyo. Tukijenga boma, bado mimi kama chombo chenu cha kuwasemea pamoja na mheshimiwa diwani tunaweza kuendelea kuwasemea ili angalau zahanati iweze kukamilika. Kwa uletaji wa mifuko hii leo, tunaomba mheshimiwa mwenyekiti, chonde chonde kaa wananchi wako wataarifu kwamba ahadi ya mbunge imefika. Muanze ujenzi mara moja. Mkikamilisha mara moja boma, sisi sasa kupitia mkurugenzi na halmashauri kuandaa bajeti hii tunapoelekea sasa bajeti ya 2020 na 21, tuweze kuingiza zahanati yenu kwenye bajeti ili tutimize malengo na azma ya serikali na azma ya chama chetu cha Mapinduzi kwamba kila kijiji kuwa na zahanati. Kwa mifuko hii isitumike vinginevyo, itumike kujenga zahanati na isigande. Kiganda ni tabu sana.
Mkurugenzi nimekuja naye, maana yake kwamba sio muda mrefu, ndani ya wiki mbili tutafuatilia kuja kuona maendeleo ya ujenzi huu. Mahala ambapo wananchi wanazembea, tukipeleka simenti hawawezi kufanya, kimsingi tunaifuata tena, tunawapelekea sehemu nyingine kule ambako wana kasi. Hatutaki kusema mbunge alikuja akaleta simenti halafu ameifuata tena simenti. Hiyo ni siasa ya zamani sana. Tunataka sasa hivi vitendo. Tukileta vitu mfanye kazi, msipofanya tunawapelekea wale wanaohitaji. Kwa mwenyekiti na mtendaji wa kijiji pamoja na serikali ya kijiji na viongozi wengine, katibu tarafa na mtendaji wa kata, niombe sana kwa niaba ya mfuko wa jimbo, kama mbunge, fanyeni kazi ambayo tunahitaji wananchi waone. Na
Ndugu zangu watu wa Nhobola, leo tumekuja kwa ajili ya kukabidhi ahadi ambayo niliwaahidi. Lakini kabla sijakabidhi, naomba nimpongeze mwenyekiti wa serikali ya kijiji kwa kuchaguliwa nanyi kwa kura nyingi za kishindo. Hongereni sana. Nilipokuja mwaka huu, nimekuja kwa mara ya 4 kwenye kijiji hiki. Niliwaahidi kwamba katika ujenzi wenu wa sekondari ya kata ambayo mnaijenga Mwashepi, kutoka kwenye mfuko wetu wa jimbo tutawaletea mifuko 100, na leo tumewaletea mifuko hiyo 100 hapa. Nimekuja na kamati ya jimbo pamoja na mkurugenzi ili kuja kushuhudia kazi hii njema. Niwaombe watu wa Nhobola, watoto ambao wameshinda kwenda sekondari ni wengi sana, kwa sababu ujenzi mnaendelea. Niwaombe mifuko hii nitakapoishusha leo, muende muanze ujenzi haraka sana. Kama mkienda haraka, mkurugenzi kwa maana ya halmashauri, tumejipanga kufungua shule zote zilizoko tayari ili watoto wenu waweze kusoma. Nhobola hoye! Kwa hiyo kazi hii ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba kila kata lazima iwe na sekondari. Bajeti hizi tunaziweka kila mwaka. Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli anaridhia kuzileta kwenye jimbo. Kwa hiyo leo niombe sana watu wa Nhobola, na lema natochereragwa, lakini kwa sababu tumeanzia sehemu zingine, hata sasa hivi gari ilikuwa imezama, tumefaulisha, tunataka tuende tena sehemu nyingine tukagawe. Tunataka kupeleka Busekwa, Kigangama, Kinango na maeneo mengine. Kwa hiyo leo hatutakuwa na nafasi ya kuzungumza kama miaka mingine ambayo watu wanazungumza. Kwa mimi niombe muipokee simenti, na mwenyekiti nikuombe isikae kwenye godown. Haraka sana muweze kuipeleka kwenye sekondari ili watoto wetu waweze kusoma. Na tumekubaliana na nyinyi watu wa Nhobola kwamba tukimaliza ujenzi Nkungulu tunahamia kujenga sekondari ya kijiji hapa. Kwani si kweli? Na msimuko tayari? Ndio kazi yetu.
Kusudiwa katika mfuko huu. Tunakushukuru sana na hongera sana. Asante sana Mheshimiwa Mbunge.
Chakulwa kutumamila wanu chakaba.